Kusema kamanda. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu, haleluya, unanitazama.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nimekujia kwa jina la Yesu Kristo wa samani, ambaye huyo akikaa ndani yako anaondoka na msiba wako, anaondoka na shida yako, anaondoka na matatizo yako, anaondoka na udhaifu wako. Alipoingia ndani yetu huyu Yesu wa kweli, akaondoka na misiba, akaondoka na tabu, katuachia uzima, ndio maana tunamhubiri.
Amen. Amen.
Katuachia afya, ndio maana tunamhubiri. Katuachia furaha, ndio maana tunamhubiri. Hutanielewa kwa sababu hauna ndani yako, hauna, una hofu, una mashaka bado wewe.
Amen.
Kwa Biblia ninayosoma inakuita wewe ni mnyonge.
Amen.
Some Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17.
Ufunuo sura ya 3.
Ndio tuangalie neno la Mungu linavyosema. Bado ni mnyonge, bado uchini, bado umasikini, bado uchi. Njoo kwake akuvike.
Ufunuo 3:17.
Amen.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu,
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka
Nawe hujui ya kuwa wewe hu mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
na maskini na kipofu na uchi, nakupa shauri
Nakupa shauri
ununue kwangu dhahabu
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane.
iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Hey! Amen, mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa wewe unasema utajiri ninacho, biashara yangu inawika, pesa ninazo, jina ninalo, umaarufu ninao. Biblia inakwambia wewe u uchi, umaskini, umnyonge, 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 umnyonge wewe, ingawa una biashara lakini bado ni mnyonge, bado ni mnyonge, bado ni mnyonge.
Amen. Amen.
Ingawa una mapesa, una pesa nyingi, wewe ni bilionea.
Amen.
Ingawa una elimu, una PhD, una masters, una degree, bado ni mnyonge, bado ni mnyonge, wewe ni mnyonge. Biblia inasema ya kwamba u uchi, u uchi, wewe u uchi, ingawa ni mweupe, ni mzuri sana, jamii inakutazama, watu wanakuona, bado u uchi, na vazi lako ulilojisitiri bado hujajisitiri wewe.
Amen.
Uchi, uje kwake akuvike mavazi yaliyokuwa safi.
Amen.
Anasema nakupa shauri leo, uje kwangu nunue dhahabu nzuri iliyosafishwa kwa moto, iliyosafishwa kwa moto,
Upate kuwa tajiri, upate kuwa tajiri na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane.
pate kuwa tajiri na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Tunajua umevaa suruali unasema nimependeza, umepiga wigi unasema unapendeza, lakini Biblia inasema ya kwamba uchi wewe, uchi wewe, uchi wewe, uchi wewe, uchi wewe, uje kwake sasa upate kuvalishwa vizuri. Umnyonge na pesa yako bado umnyonge, huna raha, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, bado na biashara yako unazo, sawa, tunajua unazo, lakini hu maskini.
Amen.
Shetani anakubonda, magonjwa yanakubonda, yanakusumbua, yanakusumbua, unasumbuka, unasumbuka.
Chuma ulete.
Unasumbuka, unasumbuka, umnyonge wewe, umnyonge, umnyonge. Unasema kwa nini mimi ni mimi? Kwa nini yananikuta?
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu bado hujaupata utajiri ambao ni Yesu Kristo.
Amen.
Tuliponunua huo, katuondolea, katupa uzima usio na tabu,
Ndio. Ndio.
Amen.
katupa faraja isiyo na tabu.
Aha. Ndio.
Faraja iliyokuwa ndani ya Yesu sio mpaka tuende klabu.
Ndio, ndio.
Faraja iliyokuwa ndani ya Yesu sio mpaka tuwe na kimada, mpaka tuwe na michepuko.
Waambie. Ndio.
Hapana, iko faraja wewe, iko faraja wewe.
Ndio.